Watu wanahitaji maendeleo. Tuliomba hii barabara, kujenga barabara ya kulipia iliyokuwa inazunguka kutoka Chalinze ikatokezee Dar es Salaam. Tumetangaza wawekezaji wa kulipia wa kujitokeza. Ndio maana tukasema lazima sasa tutumie nguvu zetu, tutumie busara zetu kwa ajili ya kujenga hii barabara. Ni kweli mtu mwingine anaweza akasema hizi ni kodi zetu. Ni sawa, kwani miaka ya nyuma mlikuwa mlipi kodi, mbona hazikujengwa hizi barabara? Sisema tu Magufuli umesimamia kodi na kodi tunaiona inatengeneza barabara nzuri, asante, tunakushukuru. Kwani kodi mmeanza kulipa leo? Ni lazima tufike mahali, kama ni mtu kumpongeza, mpongezeni, na mimi nitafurahi kupongezewa sasa hivi nikiwa hai. Mnapata kigugumizi gani kusema? Mnasema tunajenga interchange pale ya ghorofa tatu. Hii ni kodi zetu. Ni sawa. Sasa zinakuwa angalau kodi sasa zinaenda kwenye miundombinu ya faida ya Watanzania wote. Kodi tumelipa tangu enzi za Kaisari. Hata wakati wa Yesu walikuwa wanalipa kodi. Na ndio maana wakati fulani Yesu alisema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Na walipa kodi walikuwa wanaambiwa ni wabaya, watoza ushuru. Sasa tumedai kodi, matokeo ya kodi mmeanza kuyaona. Tunajenga interchange, tunajenga flyover, tunapanua barabara za Ubungo, tunaleta ndege nyingine itakuja wiki inayokuja. Tunajenga kesho, tunaweka daraja litakalokuwa linapita baharini pale Selander Bridge la kilomita karibu 7 linapita majini. Kwa Dar es Salaam hii miradi inayotekelezwa ya barabara tunatengeneza zaidi ya kilomita 212 katika Dar es Salaam tu, kwenye miradi yenye thamani ya bilioni 660. 660 haijawahi kutokea.